Unatoka mkoani kuja Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam unakuja kufanya nini? Hilo ni swali la kwanza kabisa ambalo unapaswa kujiuliza kabla ya kufunga safari, yasije yakakukuta ambayo pengine familia yako na wewe mwenyewe unaweza ukajutia. Lakini kuna mengi sana ya kujifunza Dar es Salaam kwa kijana ambaye pengine umekuja Dar es Salaam ukiwa na malengo ya kutafuta maisha. Cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kuacha kuonea aibu maisha. Usiyaonee aibu maisha. Ukionea aibu maisha utachekwa na jiji. Hujambo mtazamaji wa Tumaini Television, nikukaribishe katika jukwaa la Vijana Klabu, klabu pekee ambayo si klabu ya kulevya ni bali ni klabu ambayo inawakutanisha vijana wa rika tofauti, matabaka tofauti, wakiwa wanaonyesha kila ambacho wanachokifanya pasina kujali kwamba huyu amesoma ama hajasoma. Nikukaribishe sana uambatane nami Edvesta Tarimo, ambapo kwa siku hii ya leo tumetia nanga maeneo ya Sido. Kwa nini tupo Sido? Tumekuja kufanya nini? Tutasikia kutoka kwa kijana ambaye yeye amefunga safari kutoka Geita na kutia nanga maeneo ya Dar es Salaam na hatimaye kujikuta yuko maeneo ya Sido. Kufahamu mengi, kama ambavyo nimekusihi mtazamaji, usibanduke pembeni ya televisheni yako. Nikukaribishe sana kwenye kipindi, tufahamu majina yako na kila ambacho unachokifanya kilichokutoa Geita mpaka hapa Dar es Salaam.
Kwa jina mimi naitwa Pastori Paulo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Pastori Flower Designer. Lengo la dhumuni la kutoka Geita kuja hapa Dar es Salaam. Kwanza wakati natoka huko Geita sikuja moja kwa moja Dar es Salaam. Nilifikia kwanza Mwanza. Kuna babu yangu pale alikuwa anafanya shughuli tofauti tofauti pale, nikakaa pale. Yule mzee akanifundisha vitu vingi sana, anaitwa Mzee Sabini. Yule mzee kanijenga kwenye vitu vingi sana kisaikolojia. Unaona. Nimekaa pale takriban miaka 3. Kwa baadaye sasa nikatoka hapo Mwanza.
Wakati huo sasa uko pale ulikuwa unafanya nini hasa? Huo ujuzi ambao alikuwa amekujengea ni ujuzi wa aina gani hasa?
Pale asilimia kubwa nilikuwa najishughulisha na vitu ambavyo haswa kwenye ufungaji wa mabomba ya maji. Yule mzee alichimbaga kisima pale cha maji, anaitwa Mzee Sabini pale Misasi. Unaona. Sasa nilikuwa najishughulisha na swala la kufunga mabomba ya maji na vingine vingi vya kiujuzi ujuzi, kwa sababu yule mzee alikuwa na upeo mkubwa sana. Unaona. Kitu chochote alikuwa anasema usiseme haiwezekani. Kaniimarisha sana kisaikolojia. Nimekaa pale takriban miaka 3. Nikatoka pale nikaja huku Dar es Salaam. Dar es Salaam wakati nafika huku, yani kwanza wakati nafika kuna mtu nikuja kwa appointment ya kufanya kazi za bustani. Tukawa tuelewani pia na huyo mtu ambaye alikuwa anafanya ile kazi. Si unajua kazi za watu ni changamoto. Nikatoka pale nikawa nafanya kazi za kwangu binafsi. Wakati huo sasa niko Dar es Salaam, Geza Ulole. Nikawa nafanya kazi za kupiga tofali. Kachana ile kazi, piga tofali. Sasa ile kazi ikawa ni ngumu sana. Kwa kwenye hii kazi siwezi kufanikiwa. Unaona? Wakati huo kipindi niko kule Geita nilikuwa najishughulisha na swala la ku decorate vitu tofauti tofauti vya kawaida sana. Unaona? Sasa nilipofika huku Dar es Salaam, si Dar es Salaam kama unavyofahamu, kuna vitu vingi sana. Kuna upatikanaji wa malighafi, unaona? Dar es Salaam kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukufanya uweze kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine, kama wewe ni mtu mwenye kipaji. Unaona? Siku moja nikawa nafikiria hivi, mimi na kipaji cha kudecorate vitu tofauti tofauti. Siku moja nikashika daftari na peni, nikawa najishikiza tu kuandika andika, nikawa mwishoni nije nithubutu.
Wakati huo sasa umetoka kwa yule ambaye ulikuwa unafanya kazi za nyumbani, tuseme kazi za bustani. Ukatoka hapo ukaenda mtaani. Mtaani kule ulikuwa umeenda kwa nani? Ulikuwa umeanza kujijengea, ulikuwa unaishi?
Mtaani nilipanga, na wakati huo nilipanga sasa nikawa nafanya hizo shughuli za kupiga tofali za mtaani huku nikiendelea na ubunifu wangu sasa. Unaona? Nilikuwa nikifanya kazi ya kupiga tofali au saidia fundi, ile nitakayoipata kule nakuja kuwekeza kwenye kile ninachokifanya. Siku moja nakumbuka nilitoka pale mtaani kwetu.
Siku moja nakumbuka nilitoka pale mtaani kwetu, ikabidi
Ikabidi nichome nauli kwenda kufanya survey mjini.
Ukaenda kufanya matembezi.
nichome nauli kwenda kufanya survey mjini.
Matembezi tu mjini, kwenda kufanya survey ili kimradi niweze kujifunza vitu tofauti tofauti.
Ukaenda kufanya matembezi.
Si unajua yani kufanya utafiti kwa maana kwamba niweze kufanya utafiti wa material kwamba ni malighafi gani ambazo naweza nikazitumia.
Matembezi tu mjini, kwenda kufanya survey ili kimradi niweze kujifunza vitu tofauti tofauti.
Siku nilitoka Kawe alafu nikaunganisha kwenda Kariakoo. Unaona?
Nikawa napiga hatua kwenye ubunifu. Kwa baadaye sasa malighafi ambazo nilizipata katika utafiti wangu nikazileta ofisini pale ambapo nazalisha bidhaa zangu. Mara ya kwanza sikufanya vizuri, gharama ambazo nimezitumia
Zikapotea zote.
zikapotea. Na ndio maana naambiwa asilimia kubwa usiogope kupoteza kichache ulichonacho. Ila pia nikawa naangalia pia kwenye mtandao, naingia ni kitu gani ambacho kinaweza kikanifaa. Unaona? Kuibukia sasa kwenye ubunifu ambao naufanya sasa hivi kwenye kudesign maua ya ndani na maofisini na sehemu zingine nyingi, ni kutokana na kwamba niliingia kwenye mtandao nikawa naangalia pia na kufanya survey pia asilimia kubwa kwenye sehemu tofauti tofauti kuangalia material ambayo naweza nikatumia na udhubutu na kubali kupoteza ambacho nilikuwa nakifanya, kile ambacho niko nacho. Na wengi walikuwa
Nikirejea mazungumzo yetu awali, ulivyokuwa Geita, ulianzia kwenye mambo ya kupiga matofali, ukaja Dar es Salaam, ukaendelea kuwa mambo ya garden, unatunza bustani nyumbani kwa mtu, ukaja ukaingia.
Ndio
Sasa tuangalie chimbuko la ofisi ilianzaanzaje hapa sasa.
chimbuko la ofisi. Kwanza nilianza kutengeneza maua kwa kutumia makopo ya maji. Nilikuwa natengeneza maua. Sasa maua kaanza kuyapenda sana. Wakawa wanajiuliza makopo yanawezaje kuwa maua? Sasa ya plastiki.
Makopo ya plastiki ya maji ya kunywa.
Makopo yanawezaje kuwa maua? Sasa wakawa wanavutia watu wengi. Wakawa wanatamani kuja kuona. Wakati mimi naongea mtaani kuokota makopo. Na watu walikuwa wananishangaa. Wakati mwingine inakuwa adimu yale ambayo nayahitaji haswa. Makopo ni mengi, ila kuna yale ambayo unayahitaji haswa. Iwapo tu unajua kwamba hiki ninachokifanya hatima yake ni nini, shabaha yake ni nini. Kwa sababu ukitengeneza kitu fulani kupitia kile ambacho umekitengeneza, yani utaimprove. Unaona? Kupitia kile ambacho umekitengeneza unaweza kuibua tena kitu kingine, kwa sababu kitu unakipenda. Ila tu unajua kwamba hiki ninachokifanya hatima yake ni nini, na ukaamua kufocus hiki ninachokifanya hatima yake ni nini na natarajia kuwa nani. Unaona? Kwa hiyo mimi sishangai kwenye ubunifu ambao niko nao kwa sasa hivi, kwa sababu mimi nilijua tu kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu ana kusudi na mimi, kuna kitu anataka kufanya. Kiwango ambacho niko nacho sasa hivi kwa ubunifu ni kikubwa sana, kitu chochote.
Tuangazie safari yako. Hapa tunakuona upo SIDO na awali ulianzia mtaani. Ilikuwa kwaje ukajikuta kwamba umefika SIDO, una ofisi ambayo unafanyia, unaendesha shughuli zako kwa ufanisi zaidi?
Baada ya kuwa napiga hatua, Mungu ni mwema, kila inapoitwa leo napiga hatua, na ukiwa unaamini na ukaendelea kuamini, Mungu mwenye hatua hawezi akakuacha. Unaona? Mimi niliamua kufunga safari kuja ku apply maombi SIDO, nikawa na ubunifu wangu, nikaja kuwaonyesha mimi na ujuzi huu hapa, nahitaji support yenu. Nawashukuru sana SIDO. SIDO ni shirika la kuhudumia viwanda vidogo, wakanipokea, wakaniambia itabidi uandike barua. Nikaandika barua nikawaletea. Hiyo barua ilikaa takriban mwaka mzima sijajibiwa, na sikukata tamaa,
Na haukukata tamaa. Kuna mwingine anataka akiandika leo asubuhi, jioni apate majibu, au pengine apate majibu. Kwako wewe hii ulipokeaje ukaendelea kuwa mvumilivu?
na nilisahau kabisa tu, nikasikia siku moja tu napigiwa simu, unaitwa SIDO. Na wakati huo kwanza nishukuru. Wakati mwingine unapokuwa yanachelewesha labda matokeo, labda majibu, Mungu naye ana kusudi lake. Nasema hivyo kwa sababu walikuja kuniita kwa wakati ambao tayari nimesha improve sana kuja kufanya interview.
Wakati huo sasa umeandika barua yako ya maombi. Tunafahamu kwamba kufuata shirika la aina yoyote kama SIDO na COSTECH ambao wanawezesha vijana wabunifu, lazima uwe na kiwango fulani cha elimu. Kwako hii ilikuwaje katika kupata hii nafasi ya yale maombi yako?
Unajua ukiwa na ujuzi wa kipekee kuhusu elimu ya darasani waga haiangaliwi sana.
Kwa sababu mimi ukisema uangalia kwenye upande wa elimu ya darasani, yani niko down sana. Darasa la saba. Na la saba ni yani sijui nilimaliza hata sikumbuki.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona.
Haya, tuendelee.
Lakini kuhusu elimu ya darasani, kuhusu elimu ya mtaani, kama ni masters nayo, na elimu kubwa sana ya mtaani, na upeo mkubwa sana wa elimu ya mtaani. Na ndio ambayo inanifanya niendelee kuimprove, na ndio ambayo inanifanya SIDO aweze kunipokea.
Ehe, sasa tuingie sasa hapo hapo kwa SIDO, tuendelee na pointi yetu. Baada ya wewe kupigiwa na SIDO kwamba barua yako tu imetufikia.
SIDO wakawa wamenipigia simu kuja kufanya interview. Wakaniambia unapokuja kufanya interview uje na product zako uje kuonyesha. Wakati huo, wakati ananipigia simu, nashukuru sana. Walinipigia simu kwa wakati ambao tayari nimesha improve sana. Nikaenda na bidhaa zangu. Kwanza walishangaa sana. Walishangaa sana kwa ubunifu ambao nilikuwa nao. Nilipita kwenye interview. Wakati huo ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6. Wanajiandaa na kwenda kwenye maonyesho Sabasaba. Wakanipigia simu ndio nikaja kufanya interview. Kwenye interview nikapita. Wakaniambia pia nijiandae kwenda kwenye maonyesho Sabasaba. Bidhaa zangu nilipozipeleka Sabasaba, sikuwahi kwenda Sabasaba, lakini ndio nienda kwa awamu hiyo.
Ndio mara ya kwanza wewe kufika pale.
Ndio mara ya kwanza. Bidhaa zangu zilipokelewa kwa kishindo sana na niliuza sana. Nashukuru sana. Na niliuza sana. Kwa baadaye sasa nikatoka huko, wakawa wamenikabidhi eneo la kufanyia kazi. Na ndio mpaka sasa hivi tuko hapa SIDO. SIDO ndio amenikabidhi ile eneo niendelee kufanyia ubunifu wangu. Yeah, kwa hiyo
Unafikiri ni kitu gani ambacho kinawafanya vijana wanashindwa kuwa na uthubutu wa kuweza kuchukua hatua na kuweza kufuata taasisi kama hii ambayo imekuwezesha wewe? Ni wapi ambapo wanakwama? Ni swala la elimu ama ni kitu gani?
kuna vitu vingi ambavyo vinahusisha pale. Aidha kutochagua kile ambacho unajua, unapokuwa unafanya kitu lazima uchague. Wewe unataka uwe nguli kwenye eneo gani? Nataka nijitolee mfano mimi. Mimi nataka niwe professional kwenye upande wa kudecorate mapambo ya majumbani. Sasa katika hilo eneo nataka niliboreshe. Nataka nijibrand. Nataka nifahamike mimi kama nani.
Naam.
Ili hata kama mtu akiwa na uhitaji wa mapambo ya majumbani anakumbuka jina la Pastori Flower Designer. Lakini ikiwa nafanya vitu vingi, mara niko huku, mara niko huku, mara niko huku. Nikiingia msimu wa nyanya huko. Nikiingia kwenye msimu wa labda wa kuuza dagaa huko. Sasa mtu anaacha kukufahamu. Wewe unataka uwe professional kwenye eneo gani? Ninachomaanisha kwamba ukichagua kama mimi nilivyochagua kwenye eneo la kudecorate mapambo, kwa ina maana hilo eneo nitaitilia maanani zaidi. Nitakuwa nafuatilia katika hili eneo ni wakina nani ambao natakiwa niwaone na ni wakina nani ambao wananihusu kwenye hili eneo.
Mitandao ya kijamii imetufanya kuwa kijiji, nikimaanisha kwamba kupitia mitandao ya kijamii tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na ujuzi mbalimbali kule, lakini kuna vijana ambao hawajaona fursa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwa namna gani unatumia fursa ya mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho unachokifanya?
Unajua asilimia kubwa simu hizi, simu tu kama hizi, sawa? Yaani inategemea sana wewe unaitumia vipi hiyo simu. Simu tunazitumia kuweza kupata taarifa na kufuatilia taarifa. Inategemea wewe kwenye simu unataka upokee taarifa za aina gani? Unatakiwa usikilize taarifa za aina gani? Kwa sababu simu ilivyo, kile ambacho unapenda ukikiangalia ndio kile ambacho utakuwa inakuletea kila siku. Amini nakwambia. Kama unapenda kumfuatilia Pastori Flower Designer mara kwa mara, ukiwasha tu data anakuja Pastori Flower Designer. Ndio simu ilivyo. Sasa inategemea sasa wewe uko unafuatilia nini? Uko unapenda kupata taarifa za aina gani kwenye simu? Kwa sababu dunia sasa ina taarifa nyingi sana. Nyingi sana. Kwa hiyo mwenyewe ni kuchagua, ukiingia kwenye mtandao unatakiwa ufuatilie taarifa za aina gani. Unatakiwa muangalie nani? Na kile ambacho ukifuatilia kina manufaa gani kwako? Na kwa nini unakiangalia?
Kwa sababu chochote kile ambacho unakifanya, kama nilivyosema awali, lazima utambue, yani shabaha yako ni nini, kusudi ni nini, hatima yake ni nini.
Elimu yake ni ya darasa la 7 kama ambavyo amesema, lakini amekutana na viongozi mbalimbali. Ni kwa namna gani? Si kwa kukaa kwenye mtandao na kuanza kuangalia vitu ambavyo vinamrudisha nyuma, bali aliangalia na kuweza kujitafuta afanye nini hasa ambacho kitamsogeza karibu na yeye aweze kuwa karibu na wale viongozi. Na hapa tayari yeye amepata eneo maeneo ya SIDO kupitia mazungumzo ambayo ameyazungumza. Kwa namna gani alifika SIDO, na wewe unayo nafasi, usione kwamba mimi nimefika darasa la 7 siwezi kufika. Huyu ameweza na wewe unaweza. Naamini kwamba huyu ameweza na wengine wanaweza. Bado tunayo nafasi, tusikate tamaa. Tunaendelea kuzungumza na kijana Pastori, lakini pia unaweza ukatufuata kupitia mitandao ya kijamii pale Instagram kwa kuandika Vijana Club unatupata, ama kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Strong Lady 03. Lakini pia unaweza ukatupitia pale kwenye YouTube, andika Tumaini_TV, utatupata moja kwa moja na utaona kila ambacho tunachokifanya kuhusiana na Vijana Club. Baada ya hapo sasa umeingia SIDO, unaendelea kupambana. Unafikiri kwamba vijana wengi ambao wanatamani kufika SIDO wafanye nini ili waweze kufika SIDO? Ili hali pengine wewe umeshasema kwamba ni kupitia ujuzi wa kile ambacho unachokifanya, lakini sasa kuna ule utaratibu, anataka tu moja kwa moja, yeye yuko mkoani, hayuko hapa Dar es Salaam, lakini anataka kufika SIDO aweze kupata ujuzi zaidi na pengine kukutana na vijana kama nyinyi ambao mmeshaendelea, afanye nini?
Yani cha kwanza kile ambacho anakifanya anatamani bila shaka kufahamika, uongozi wa SIDO mfahamu, au aweze labda kuonyesha kile ambacho anakifanya. Labda tu niseme kwamba kwa kile ambacho anakifanya, pengine labda kuna watu hawamuelewi kile ambacho anakifanya, yani hata hawamsifii kwenye kile ambacho anakifanya, hawampi motisha kwenye kile ambacho anakifanya. Niseme tu kwamba asikate tamaa. Kama atadhubutu kuendelea kufanya na wakati ambao tayari hasifiwi, watu hawa comment kile ambacho anakifanya, naamini kwamba atakuja afanye vizuri zaidi mbeleni kwa baadaye, kutokana na kwamba uvumilivu wake ambao atakuwa nao utamfanya ajawe mtu mkubwa, kutokana na kwamba, kwa sababu mtaji wa kwanza ni uvumilivu. Mtaji wa kwanza ni uvumilivu. Ukishakuwa na uvumilivu utafanya vingine vingi sana. Na kingine, epuka kuwa uvivu. Uvivu yani unafelisha vitu vingi sana. Yani ukiwa mvivu, cha kwanza akili yako utaifanyisha kazi, akili yako utaifikirisha, chochote kile ambacho unakifanya hutakitilia maanani. Una focus kwenye kile ambacho unakifanya, kujituma. Na bila kwenye kile ambacho unakifanya afanye udhubutu bila kupoteza fursa ambayo inatokea, aichangamkie. Kwa sababu bila kudharau fursa ambayo inatokea anaichangamkia, na bila kudharau watu ambao wanamzidi kiumri, kiuchumi, kwa sababu huwezi ukafanikiwa kama unamdharau mtu anayekuzidi kiuchumi au kiumri. Hiyo ni ngumu.
Nadra ya kukutana na viongozi kwa asilimia kubwa, hasa mtu ambaye pengine huna elimu na pengine tuseme kwamba mtu wa tabaka la chini, nitumie Kiswahili fasaha zaidi, mtu wa tabaka la chini inakuwa nadra sana, na mwingine anatamani na yeye siku moja aweze kukutana na kiongozi.
Yeah.
Nikiangalia kwenye mtandao wako wa kijamii nimeona kwamba ukisalimiana viongozi mbalimbali, viongozi wakubwa tu, pengine hata mimi sijapata kibali cha kukutana nao.
Sawa.
Kwako hii ilikuwaje?
Sasa hapo nataka nimfafanulie sasa kwa kiwango kikubwa. Mimi cha kwanza, kipaji ambacho niko nacho na kitu ambacho ninacho kabisa, sijaingia darasani wala sijafundisha. Upekee wako ndio utakao kuketisha katikati ya watu. Upekee.
Kwa sababu mimi kile ambacho nakifanya kina upekee mkubwa sana. Naweza nikazungumzia asilimia kubwa kwa hapa Tanzania, labda naweza nikasema Tanzania nzima hakuna mtu ambaye ana design vitu ambavyo natengeneza mimi. Uhakika nakwambia.
Umejiaminisha kabisa.
Yaani nakwambia
Umefanya utafiti ama tu kwa macho ya kuona?
utafiti nimeufanya, nimehudhuria matamasha mbalimbali, nimehudhuria sehemu tofauti tofauti. Ninakwambia hivyo kwa sababu kile ambacho nakifanya pengine unaweza kuona ni cha kawaida tu. Ni cha kawaida pengine kutokana na hali ambayo tuko nayo kwa sasa hivi ya kiuchumi. Sisi tunajitahidi kwa nafasi yetu sana kupambania soko, na tunajitahidi sana kujenga meza kubwa ili kwa baadaye tuje kula na watu wengi. Hatujitahidi kujenga fence kubwa ili kwa baadaye tuje kuzuia watu wengi. Tunajenga meza kubwa ili kwa baadaye tuje kula na watu wengi. Ninachomaanisha kwamba kwenye kile ambacho tunakifanya sisi ni kikubwa sana. Cha kwanza ni shukuru Tumaini TV, umetusupport kwa nafasi yao. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi sana kwa nafasi yetu, ila pia tunaendelea kuhitaji support hasa kwa watu wenye mamlaka, viongozi wa serikali au serikali yenyewe, na watu ambao ni maarufu wanaweza kutumia umaarufu wao kutusapoti kwa kile ambacho tunakifanya, kwa sababu kile ambacho tunakifanya sisi kipata tu support kidogo, tuna kila sababu ya kuajiri mamia ya watu
Mpaka sasa hivi umeshatoa ajira kwa vijana wangapi?
na vijana wanne ambao tuko nao. Na hizo ajira ambazo nazungumzia mimi sio ajira tu za kupata hela ya kula, za maendeleo, yani za maendeleo. Kwa mimi kama Pastori Flower Design, kwa kile ambacho tunakifanya, naamini kwamba endapo ukipata sapoti kwa watu mbalimbali, tuweze kupiga zaidi hatua zaidi na kuendelea kutoa ajira kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu nikiangalia kitendo cha kukutana na viongozi mbalimbali hao ni kutokana na kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo ujuzi wangu ndio umewavuta kuja kwangu, upekee wangu ndio umewavuta, sio kwamba labda elimu, labda kuongea sana au maneno mengi, hapana, isipokuwa ule upekee ambao niko nao kwenye kile ambacho nakifanya.
Kijana, unaambiwa utafute upekee wa kuweza kukufanya wewe kukutana na viongozi wakubwa wakubwa pasina kujali kiwango chako cha elimu, kama vile Pastori alivyofanya. Aliweza kuwa wa pekee, alijitafuta kwa muda wa takribani miaka 2 mpaka akapata upekee uliomfanya yeye kukutana na viongozi mbalimbali kama ambavyo unaona kwenye picha. Yeye ameweza, kwa nini wewe ushindwe? Huna sababu ya kukata tamaa. Weka bidii, juhudi binafsi na kumtanguliza Mungu, kila kitu kinawezekana. Sasa hiki unachokitengeneza ni kitu gani hasa?
Hii hapa natengeneza ni vesi ambayo ya maua, ambayo ni shape ambayo itatengeneza muonekano mzuri wa ua. Ambayo inaweza ili ua ambalo linafaa sana mezani, meza ya chakula, meza kwenye sitting room inakaa. Ikamilika utaliona tu. Ila kabla haijakamilika nitakuonyesha. Hii hapa ndio kwanza kwake.
Lala, kumbe. Na hiki ambacho unachokitoa kwenye hiyo bomba ni nini hasa?
Hii hapa ni mashine ambayo ni ya glue gun, na hizi hapa ni chopstick ambazo ni maarufu kama lambalamba. Unazitumia kwenye lambalamba. Hizi ni stiki za lambalamba. Ndio hizi.
Ambazo hizi nazo unazitoa wapi?
Hizi hapa tunazinunua, zipo special zinauzwa. Watu waenda kununua. Sisi tuna hizi zinafahamika special kwenye lambalamba, lakini sisi tunazigeuza au matumizi. Hatujakariri kwamba lazima zitumike kule. Kwa
Umetumia ubunifu wako ukachakata vitu vya watu.
Kwa na sisi tunajaribu kufikiria sana nje ya box ya kimradi tuweze kujikomboa namna ya kiuchumi.
Okay.
Unajua dunia sasa inahitaji sana watu wanaofikiri sana, wanaofikiri tofauti sana na wanavyofikiri watu wengine. Ndio dunia sasa inavyohitaji. Finish na nini kuweka maua kila finish na nini kuweka maua kila kitu.
Kwa maana hiyo hiki hapa ukishamaliza kutengeneza, kuna hatua nyingine tena inafuata pengine ya kupachika maua.
Imeshakamilika.
Maana mimi nikiangalia kwamba kuna hivi vitu ambavyo viko pembeni, kwa mfano kama hiki hapa, tukiangalia hiki hapa Tukiachana hiki ambacho unachokitengeneza ambacho umetumia mbao zaidi. Hapa naona kwamba imetumika mchanga, ule mchanga wa baharini ambao umezungumzia kwamba unanunua kwa kina mama ambao wamepata ajira kupitia wewe kwa njia nyingine.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hapa nikiangalia kwa chini hiki kiatu hiki hapa umetengeneza mfumo wa kiatu.
Sawa.
Nikiangalia chini kuna vimbao umepachika, lakini sasa hapa ni mchanga umeweka.
Kiatu.
Kutengeneza kama hiki inatakiwa mtu uchukue masaa mangapi ama siku ngapi? Tukiachana hiki ambacho umesema kwamba unaweza ukatengeneza kwa siku, unaweza ukatengeneza 7.
Sawa.
Tuzungumzie hiki hapa sasa ambacho ukikiangalia tu kwa macho unaweza usielewe kwamba ni nini ambacho nataka kukifahamu, lakini kwako ambaye tayari ndio mtaalamu wa hiki kitu utatuelekeza kwa namna ya kukifanya hivi mpaka kinatokea. Pengine hata mtazamaji utashangaa kesho kutwa na anakuita kwamba Pastori, nimeshatengeneza hiki kitu.
Kwanza hiki kiatu ndo ambacho kilimvutia waziri mkuu.
Kwanza hiki kiatu ndio ambacho kilimvutia waziri mkuu kuja ukiona.
Unajua idea ilikujaje?
Unajua idea ilikujaje?
Nilinunua kiatu kwa bei ghali sana, alafu kiliisha kwa muda mfupi.
Nilinunua kiatu kwa bei ghali sana,
Kiatu?
Yeah.
alafu kiliisha kwa muda mfupi. Yeah.
Nilinunua kiatu kikaisha kwa muda mfupi.
Hebu kwanza tushikilie hapo hapo.
Nilinunua kiatu kikaisha kwa muda mfupi.
Tuanze sasa utengenezaji alafu tuje sasa kwenye hicho kiatu. Kiatu.
Ehe, ndo mwanzo wenyewe, sawa.
Ehe, ndo mwanzo wenyewe, sawa.
Nilinunua kiatu kwa bei ghali sana, kikaisha kwa muda mfupi.
Nilinunua kiatu kwa bei ghali sana, kikaisha kwa muda mfupi.
Kwa hiyo si nawezaje mimi kurudisha hela yangu?
Kwa si mtanii. Nawezaje mimi kurudisha hela yangu?
Kile kile kiatu ambacho kimeisha nikakimodify.
Kile kile kiatu ambacho kimeisha nikakimodify.
Kiatu hiki cha kuvaa mguuni.
Kiatu, hata kiatu chako hicho mimi naweza nikakimodify alafu kikawa
Kiatu hiki cha kuvaa mguuni.
Kiatu, hata kiatu chako hicho mimi naweza nikakimodify alafu kikawa ua, kaenda kupamba ndani.
kaenda kupamba ndani. Kwa hiyo kiatu chako kikiisha niletee.
Kwa hiyo kiatu chako kikiisha niletee.
Okay. Kwa hiyo nianze kukusanya viatu ambavyo vimechakaa nikuletee.
Niletee.
Viatu vya aina gani sasa? Vya kiume pekee,
Niletee.
Viatu vya shape yoyote.
vya kike?
Viatu vya shape yoyote design.
Viatu vya shape yoyote, viatu vya shape yoyote niletee na design.
Kwa hiki hapa nikakimodify kwa kutumia malighafi ya mchanga wa bahari.
Unaona? Kwa hiki hapa nikakimodify kwa kutumia malighafi ya mchanga wa baharini.
Nikanakshi na haya maua.
Nikanakshi na haya maua.
Kijana ambaye anataka kukufuata wewe, na sio kijana tu, watu mbalimbali pengine wanataka kukupata wewe, watakupataje?
Mimi kama Pastori Flower Designer, namna ya kunipata, cha kwanza napatikana hapa Dar es Salaam kwenye shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, bado kwa Vingunguti. Ni kijana ambaye anaelewa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Kwenye upande wa
Baada ya kujitafuta sana mtaani, hatimaye sasa hivi naona unatembea kifua mbele.
SIDO ananilea vizuri sana. Kwa kwenye page yangu ya Insta nitafute Pastori Flowers, naunganisha Pastori Flowers na nipata. Hata Facebook nipate kwa Pastori Flowers na nipata. Kwa nitaji hapo namba ya simu ni 07 57 42 67 37. Narudia, namba ya simu ya Pastori Flower Designer ni 07 57 42 67 37.
Asante sana, nikushukuru kwa muda wako. Nimefurahi sana kukutana na wewe na kuweza kufanya kipindi na wewe, maana nilikuwa naangalia tu kwenye mitandao nafikiri kama maigizo, lakini hatimaye kwa siku hii ya leo nimeweza kujionea na mimi nimejifunza. Hata nikienda nyumbani naweza nikaanza kujifunza taratibu taratibu, mwisho wa siku nikaja nikawa mwalimu kama wewe, nikaweza kutoa ajira na mimi.
Ni kweli, labda tu niwaambie kwamba vijana asilimia kubwa usibadili malengo, bali tubadili mwendo. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukibadili mwendo piga hatua. Ile ukiwa unabadili badili malengo itakuwa ngumu sana, kwa sababu ukisimamia kile ambacho unakifanya utakuwa professional kwenye hicho unachokifanya. Mtu akihitaji huduma fulani tu, kwa mfano mtu akihitaji huduma ya mapambo ya majumbani na sehemu mbalimbali kwenye maukumbi ya harusi na kadhalika, picha ya mwijia moja kwa moja ni Pastori Flower Designer.
Kijana, unayo nafasi ya kujitafuta. Leo katika kipindi cha Vijana Club tulikuwa na Pastori Flower ambaye yeye amejitafuta na kujiona yuko wapi. Nawe unayo nafasi. Tamati ya kipindi cha Vijana Club ndio maandalizi ya kipindi kingine kijacho. Usiache kutufuatilia kupitia pale Instagram kwa kuandika Vijana Club, lakini pia kwa kupitia ukurasa wangu unaandika Strong Lady 03, lakini pia kupitia mawasiliano yangu 0767 062 953.
Nishirikishe chochote kile ambacho ulichonacho cha kuweza kuelimisha jamii, nami nitakufuata popote ulipo. Nyuma ya kamera alikuwa Innocent John. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.